Oya, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika chaneli yako hii kuendelea kupata dondoo za teknolojia, masuala ya applications, YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Leo mtazamaji, nataka nikufundishe kitu kimoja ambacho ni kipo digital zaidi. Nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukabadilisha simu yako ya Android kuwa ina muonekano wa kompyuta, yaani kuwa na muonekano wa desktop. Nitakuelekeza hatua by hatua, ungana na mimi katika video hii ili nayo pia ujifunze na kuibadilisha simu yako pia kuwa na muonekano kama huo. Muonekano huu ni ule ambao utafanya maandishi ya simu yako yakawa madogo sana, files zikawa ndogo, pia zikaleta muonekano mzuri kama ule wa kompyuta. Hatua ya kwanza unachotakiwa kuifanya ni kuingia katika setting ya simu yako. Tafuta setting ya simu yako katika eneo hilo hapo la menu. Baada ya kuingia katika simu, shuka chini, njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa system katika simu yako hapo. Baada ya kuingia system, utakuja mpaka sehemu ya about phone, kisha nenda sehemu ya kubuild number. Tafuta sehemu ambayo imeandikwa build number. Kama ni mara yako ya kwanza hauja build number na kupata setting ya developer option, utabidi ubonyeze sehemu ya build number mara 6 au mara 7. Exactly mara 7. Utabonyeza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu mpaka mara 7. Mimi tayari inaniambia no need, you already have a developer. Kwa hiyo nimeshabonyeza mara 7 na nikatengeneza developer option. Baada ya kuwa tayari nimetengeneza developer option, nitarudi nyuma hapa, nitabaki, nitakutana na hiyo setting ya developer kama unavyoweza kuiona ni hii hapa developer options. Nitaingia ndani ya developer, kisha nitashuka chini katika hizi settings za developer. Hapa kuna setting naitafuta, endelea kwa sambamba na mimi, tutaiona kwa pamoja hiyo setting. Utashuka njoo mpaka sehemu ambayo imeandikwa smallest width. Kwa sasa hivi katika simu yangu width ambayo iko kawaida ni hii hapa 320 dp. Kwa hiyo sasa ukishabonyeza hapo unatakiwa kuongeza width katika hiyo simu yako. Nitafuta hii 320, utaweka yote ambayo unahisi itafaa katika simu yako, lakini anzia kwenye 200 na kuendelea, yani izidi 200. Kwa mimi nitaweka 552, nimeweka 552 hiyo, kisha utapiga okay hapa. Baada ya kuweka automatically simu yako itachange maandishi kama unavyoweza kuona, yatakuwa ni madogo ambayo yanavutia. Na nikitoka hapa katika developer sasa, na chini hapa sehemu ya baki itakuwa pia imechange kidogo. Kama unavyoweza kuona, nikirudi kila kitu kitakuwa kimebadilika. Faili za simu yangu zitakuwa ndogo kwa mtindo kama huu hapa. Sehemu ambayo nitaingia yoyote ile itakuwa ina muonekano tofauti kwa sasa hivi. Kwa mfano nikiingia hapo, vitu vyangu vitakuwa vinakuja kwa muundo mdogo. Nikitaka nipate view nzuri, naweza nikageuza hii simu yangu kwenye rotation. Unaweza kuona kuna vitu vimekaa kwa mtindo huu hapa. Unaweza ukawa na view huku kama PC vile. Yes. Naweza nikatoka hapa nikatafuta faili nyingine. Ukiingia WhatsApp, ukiingia wapi, utakuwa unaona kuna utofauti katika simu yako ikiwa inaonyesha files kuwa ndogo. Yes, unaweza ukaview hivyo, unaweza ukaendelea kuangalia files zako. Naam, kama unaweza kuona huo ndo muonekano sasa wa simu yako baada ya kuwa umeiseti ile option pale na ukachagua aina yoyote ya maandishi ambayo unaitaka wewe kwa kupitia zile namba pale kuziongeza au kuzipunguza. Yes, nadhani utakuwa umejifunza mtazamaji kwenye video ya leo. Naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent kwa kujifunza vitu vingi kutoka hapa. Usiache kusubscribe ili uendelee kuenjoy kupata content kama hizi kila wakati. Tukutane tena hapo baadaye. See you.